Tumeziangalia meli ambazo zimezama nchini Tanzania na kuua watu wengi zaidi. Siku hii ya leo tutaziangalia zile meli 10 zilizotikisa dunia. Wengi wanajua habari maarufu ya ajali ya meli ya Titanic, hasa baada ya kuigizwa kwenye filamu yake mwaka 1997. Licha ya Titanic kuwa chombo cha majini kilichopata ajali na kuua watu wengi zaidi katika historia, meli nyingine zilizopata ajali na kuua watu wengi zaidi, kwa mfano nchini Tanzania, meli ya MV Bukoba ambayo ilizama mwaka 1996 iliua zaidi ya watu 1300, huku meli ya MV Spice iliyozama mwaka 2011 iliyokuwa katika safari ya Unguja na Pemba ikiwa watu zaidi ya 1000, wengine wakisema walikuwa ni zaidi ya hao. Kwa kifupi, nitaeleza baadhi ya vyombo vya majini vilivyoua watu wengi na kuingia katika historia. MV Wilhelm Gustloff. Mnamo Januari mwaka 1945, meli hii ya Kijerumani iliyoitwa Wilhelm ilishambuliwa ikiwa kwenye bahari ya Baltic wakati ikiwa katika mchakato wa kuondoa katika eneo la vita raia wanajeshi wa maofisa wa jeshi la Nazi waliokuwa wamezingirwa na Red Army, jeshi la Urusi, eneo la mashariki la Prussia. Walipigwa bomu baada ya kushambuliwa eneo la upande wa kulia na meli hiyo ilizama. Takribani watu 9400 walifariki kwenye ajali hiyo na kuifanya kuwa ajali iliyoua watu wengi zaidi majini. Meli Dona Paz. Kivuko hiki cha Kifilipino kilizama baada ya kugongana na meli ya mafuta mnamo Disemba 20 mwaka 1987. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu 4375. Ni ajali iliyoua watu wengi zaidi majini wakati wa amani usio wa vita, wakati abiria wengi wakiwa wamelala. Kivuko hiki kiligongana na meli ya mafuta iliyokuwa na mapipa 8800 ya petrol na kuwaka moto na kuwasha hadi maji yaliyokuwa yanaizunguka. Meli nyingine ni RMS Lusitania. Meli hii ni ya Uingereza, ilikuwa ikifanya safari zake kati ya Liverpool pamoja na New York na ilikuwa ikipita katika bandari ya Queenstown kipindi cha vita kuu ya dunia ya kwanza. Meli hii ilipigwa na kombora la Ujerumani mnamo Mei 7 mwaka 1915 na kuzama. Iliua abiria 1198 kati ya abiria 1959 waliokuwemo, ikiacha manusura 761. Kuzama huku kulibadili mtazamo wa nchi nyingi dhidi ya Ujerumani na ilichangia katika kuingiza Marekani katika vita kuu ya kwanza ya dunia, na ilikuwa ikitumiwa kama sababu ya kuwashawishi vijana kupigana vita zaidi. Meli nyingine ni RMS Lancastrian. Meli hii ya Uingereza pia ilishikiliwa na serikali kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia. Ilizama Juni 17 mwaka 1940 na kusababisha vifo zaidi ya watu 4000. Meli nyingine ni RMS Empress of Ireland. Meli hii ilizama katika mto wa St. Lawrence baada ya kugongana na meli iliyobeba makaa ya mawe nchini Norway mapema Mei 29 mwaka 1914. Ajali hii ilichukua maisha ya watu 1002. Meli hizi ziligongana kutokana na kuwepo kwa ukungu, vilevile meli ya makaa kuwa ndogo zaidi. Meli hiyo iligongwa na kuegemea upande mmoja kisha kuzama na kusababisha kukosekana kwa muda wa kutoa majacket ya kujikinga ama life jackets, ambapo watu 465 walinusurika.
Ya Goya, MV Goya. Meli hii ya Ujerumani ilikuwa na abiria waliosajiliwa 6,100. Kuna uwezekano wa wengine zaidi kuwemo katika meli hiyo. Baada ya kupeleka vifaa muhimu vya bomu la kwanza la atomic na kutumiwa kwenye mapigano kwenda kwenye kambi ya anga ya jeshi la Marekani ya Tinian, meli hii ilipigwa kombora na manowari Japani na kuzama. Kati ya mabaharia 1996 waliokuwemo, 300 walizama na meli. Takriban wanajeshi 600 waliobaki walikufa kutokana na kukosa maji na kuliwa na papa wakiwa wanasubiri kuokolewa. Wakiwa katika maboti walikosa chakula na maji. Ni mabaharia 106 tu walionusurika. MV Joola, Septemba mwaka 2002. Kivuko hichi cha Senegal kinachomilikiwa na serikali kilizama karibu na ufukwe wa Gambia Septemba 26 mwaka 2002 na watu 1863 walifariki dunia. Kivuko hiki kiliripotiwa kujaza abiria kupita kiasi na kilikutana na dhoruba, kilizama ndani ya dakika 5 tu. Ni watu 64 tu walionusurika, ikiwemo mwanamke mmoja pekee aliyetambulika kama Mariama Diouf aliyekuwa mjamzito wakati huo, kati ya wanawake 600 waliokuwemo. RMS Titanic. Hii ni ajali maarufu kuliko zote. RMS Titanic ilikuwa ni meli ya abiria iliyozama kaskazini mwa bahari ya Atlantic mnamo Aprili 15 mwaka 1912 baada ya kugonga barafu saa 5 na dakika 40 usiku, ikiwa katika safari yake ya kwanza kutokea Southampton, Uingereza kuelekea New York, USA. Titanic ilivunjika vipande viwili na kuzama ikiwa na watu zaidi ya 1000 ndani. Waliokuwa kwenye maji walifariki kwa kuganda damu, kwani maji yalikuwa na baridi sana, ni freezing. Manusura walikuwa ni 710 waliokolewa. Kuzama kwa Titanic kulisababisha vifo vya watu 1514 na kuifanya kuwa ajali ya tatu kwa ubaya. Na mtazamaji wa Global TV, hizo ndio meli 10 zilizotikisa dunia na kuwa watu wengi zaidi, wakati wa Tanzania wakiwa bado kwenye maombolezo ya kuwalilia na kuombolezea wapendwa wao waliokufa katika meli ya kivuko cha MV Nyerere jijini Mwanza katika ziwa Victoria. Basi tumeona tukumbuke tena meli 10 ambazo ziliwahi kuzama katika matukio tofauti tofauti. Kama una chochote unaweza ukaweka komenti yako hapo chini na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Mimi ninaitwa Given Washishanga, ila nikukumbushe tu mtazamaji wa Global TV, kwa info, update na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kutazama Global TV kwa vipindi vizuri vinavyoendelea kupitia hapa. Asante na kwaheri.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.